بالوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورزقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا ولينا ما علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار بدل ما أخفيته واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عزيز حكيم. والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. Leo tuingia masala ya zaka, na Mwenyezi Mungu akianza kwenye zaka hapa ameingia moja kwa moja kwa wale watu ambao kwamba wafaa kupewa zaka. Kwenye zaka kuna vitu vingi sana. Kuna zaka lengo na dhamiri. Mungu kutuambia khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakihim. Lengo mafhumu ya zaka ni kujitahirisha wewe nafsi yako. Ukitoa zaka wa wewe wajitahirisha, kisha wewe wayatahirisha yale mali yako. Ndio Mwenyezi Mungu asema khudh, chukueni, min amwalihim, katika mali zao, sadaqatan, zaka ambazo kwamba tuzakihim, ambayo kwamba itamtakasa mtu. Kukutakasa wewe itatakasa na mujtamaa. Ikiwa mujtamaa wote ile zaka imewafaa, kutakuwa na amani ndani ya mujtamaa. Hakuna watu kuonana kinyongo. Amani itakuweko ndani ya miji, kwa sababu kila mtu atakuwa amepata ile anayostahiki. Ile state itakuwa ikimwangalia. Na pia kuna nyanja mbalimbali za zaka, si kwamba hutolewa tu, kuna wakati wake wa kutolewa. Kuswali si hujiswalii tu ukasema mimi naswali raka 1000. Kila swala na rakaa zake na wakati wake. Na ibada pia zina nyakati. Hakuna ibada ambayo kwamba hazina nyakati. Swala Mwenyezi Mungu ameziwekea nyakati.
Huwezi kuswali utakapo wewe. Hija amekuwekea wakati, alhaju ashhurun ma'lumat. Saumu amekuwekea wakati, na zaka pia ina wakati wake. Wakati wake ni wakati wa yule mtu mwenyewe anauset ule wakati wake, na unauset according to the lunar calendar, uset kwa solar calendar, kwa hijri calendar. Lazima iwe ni kwa sababu kalenda ya kimwezi ni siku 9 tofauti. Kwa hivyo ibada siku zote hufanywa kwa kalenda ya kimwezi. Hata eda haisemi Januari tarehe 5 naanza basi mpaka tarehe fulani. Utaangalia tarehe 5 itakuwa ni mwezi gani wa Kiarabu, kwa sababu saa nyingine inakuwa less, inakuwa 9 20, saa nyingine inakuwa 30. Na zaka pia inakuwa vile vile, inakuwa set. Wewe pesa zako hizi umezianza lini? Mimi nimeanza business, nimefungua duka langu la ration hili tarehe 18 Februari, ilikuwa Ramadhani mosi. Basi mpaka Ramadhani mosi, si utakwenda tarehe 18 mwakani? Utasema tarehe 18 Ramadhani, mwezi ule Shaabani au Ramadhani, itakuwa wewe utahesabu mwaka mzima kutoka pale. Kisha kuna kiwango, na zaka si watu wote, si watu wote, ni watu wachache sana waweza kutoa zaka. Ile nisabu yake ni nisabu ya fedha. Kuna nisabu ya dhahabu ya 595 grams, lakini wanazuoni wasema la, tukueni fedha kwa sababu ili watu wengi wapate kutoa. Dhahabu hakuna atakayeweza toa 595, dhahabu ipanda sana, itakuwa ni about $12,000 huko, lakini utatoa fedha ambayo itakuwa ni 595 grams ya fedha ambayo itakuja ni 1200, 1600, sijui ile kwa rate iliyoko. Ukisha kufikisha pesa hizo utatoa 2.5%. Ni pesa kidogo, 2.5%, shilingi 2.5 katika kila mia. Lakini ukiwa wazitoa wewe utaziona ni nyingi, na si vitu vote watolewa zaka. Ikiwa ni mali ya biashara, uangaliwa ile pesa iliyoingia. Wewe wauza mobiles, hutukui value ya ile mobile, wewe watukua Kwa sababu wewe wauza mobaili, kila mobaili pengine shilingi 10,000. Sasa yale mali yaliyoko pale wote yaliyoko yanapigwa, unawaletea wale alamilina zakat collectors ambao kwamba ni ma-auditors, ma-accountant, wataangalia zile ulizonazo, wakwambia umeanza lini, utamwambia mimi nimeanza tarehe kadhaa. Basi watakwambia wewe huko qualify ikiwa haijapita. Kisha lazima iwe ni milkun tam, umemiliki zile zitu. Saa nyingine unaweza kufungua biashara wewe, duka zima ndeni, umetukua kwa wholesalers mtele, umetukua sukari, umetukua nyunga, wewe huna cha deni, huna cha zaka, kwa sababu mwenyewe wewe uko in red, si zako zile, mpaka iwe ni kitu milkun tam, umenunua mobile hizi au na magari, mimi nauza magari. Magari mangapi? Haya magari 10 nimeanza. Je, magari haya wewe wapata commission? Pengine wewe una showroom na wapata commission tu. Ikiwa hakuna deni, basi ile yaitwa milkun tam, wanchako wewe. Ikiwa ni deni, una deni wewe, umemkopesha mtu, yule mtu ana lazima kukulipa wewe, lakini mtu wenyewe ni matata, una hakika utazipata uzipate, pale huzitolei zaka zile. Lakini ikiwa ni deni, wewe wajua utazipata deni lako, basi zile pesa ulomkopesha utatoa wewe zaka, sababu ni mali yako, si mali yake. Ukiwa huna deni, basi ya kila ulichonacho. Masala pengine wewe una account benki, bangia ukitoa tu, hakuna kitu cha kilichokaa. Utaangalia siku ile ulivyofungua account ile, ulifungua tarehe ngapi ya Kiislamu? Nilifungua Rajab tarehe 10. Ikifika Rajab tarehe 10 utaangalia account iko vipi. Wala usende ukazitoa ukasema sina kitu. Mwenyezi Mungu ajua. Yate iendelee ile akaunti sura ilivyo. Ikifika siku ile utamwambia accountant wako au utamwambia benka wako, bana, nifanyie hesabu ya 2.5% ya hii akaunti yangu. Atakufanyia hesabu 2.5%, utatoa zaka. Kama ni mifugo ni vile vile, hukumu ni zile zile. Sasa masala makubwa muhimu sana ambayo Mwenyezi Mungu ametaka kuyaweka wazi sana, asema inna masadaqatu. Ukija kwenye Qur'ani Kitu inama hii yaitwa adatu hasri, hakuna manake hakuna si lingine, ni ili tu. Inama, hakika ya zaka si lingine, lilfuqarai, kwanza uangaliwa mafakiri. Lengo kubwa sana ni inama, kuangalia wapewa nani. Inama sadaqatu lilfuqarai, kupewa mafakiri. Fakiri nani? Fakiri ni yule poverty stricken, hali taban, ukimshika shati ukuatia zifungo, chakula cha mtana hajui cha usiku, yule ndiye fakiri, yule hupewa zaka. Lakini fakiri hapewi ikiwa fakiri yule ni mtoto wako, kwa sababu wewe wataka umwangalie yule 24/7, asingoje Ramadhani mpaka Ramadhani ukampa zaka. Maadamu ni mtoto wako, ni wajibu wewe umwangalie, na si lazima akwambie mimi bwana, mimi hali yangu taabani. Wewe ujue hali yake. Charity begins at home. Kwanza muangalie watu wa nyumbani, wewe watu wako wale hawangojei zaka zako, wale utawalisha wewe. Na amri ni kwamba wewe maadamu unacho, basi wao lazima waangalie chini yako wewe. Fukara ambaye kwamba utampa ni yule ambaye kwamba si wako wewe, haikukulazimu wewe kumlisha siku zote. Fukara wa kukulazimu wa kuwa wewe lazima umlishe ni masala ya mtoto wako, si mtoto wa ndugu yako. Ile ni ihsani, mtoto wa ndugu yako utampa, lakini wako wewe, kwa sababu yeye wewe yule alazimika kulishwa na wewe. Na kisha wa pili, walmasakin. Hii ni jamu ya miskini, ni wingi. Mmoja huitwa miskini, wengi huitwa masakin. Na miskini ni upi? Man lahu malun, unayo mali yeye, au kasbun, au analo pato yeye, afanya kazi lakini hakimtoshi. Fanya kazi pengine apata shilingi 50,000 kwa mwezi, lakini ikifika tarehe 3 yeye hana kitu, ashalipa deni zote, ana pani ya watoto, ataka kuwalisha, kuna kodi ya nyumba, kuna kodi ya, kuna taa, kuna hiki, kuna hiki. Akiangalia yeye hana, yule aitwa miskini. Hata kwenye Qur'ani Katika Ashabul Kahfi pale kwenye Suratul Kahfi yasema fa amma safinatu fakanat limasakin, ile jahazi Khidri asema alipoingia na Nabii Musa kwenye ile jahazi, waliingia kwenye jahazi. Sasa ile jahazi yasemekana kwamba fa amma safinatu fakanat limasakina, ilikuwa ya watoto miskini, wafanya kazi zao wana jahazi na miskini. Manake nini? Ni watu hawajiwezi. Qurani imemweleza au miskina dha matraba, manake ni miskini, hana mbele hana nyuma, haimtoshi. Mtume alisema laisa almiskin bihadha tawaf, hakuna miskini, miskini si yule azungukae. Maana kuna watu saa zote huzunguka wakizingira watu kuomba. Yatufu ala nasi fatarudahu luqma, wakiomba cha leo, walukmatani, na cha kesho, watamru watamratani, ataka tende na tende moja tende mbili umtosha. Qalu, akasema faman miskinu ya Rasulullah, basi miskini ni nani? Ikawa huyo si miskini. Mtume akasema alladhi la yajidu ala ghinan yughnihi, hajitoshelezi yeye mwenyewe, hana cha kumtosheleza yeye. Wala yuftinu falahu fayatasaddaq alayhi, wala akiongezeke naye akatoa sadaka, hana kitu cha kutoa. Wala yasalu nnasa shay'a, wala hamuombi mtu. Ni nyinyi muangalie tu mfahamu. Kwa hivyo yule miskini ni mtu ameitwa ametulia, lakini miskini wa sasa hajatulia. Kutulia ni kwamba hata habari hana, amwatia Mwenyezi Mungu tu, ile alichonacho Mwenyezi Mungu. Basi yule pia hupewa zaka. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha, na wale watu wafanyao kazi ile ya kucollect zaka. Kucollect zaka yataka professionals, yataka watu mahodari, auditors, accountant. Si zaka za mtu mmoja. Pengine wewe una viji account vako vili vitatu, lakini kuna watu watakuwa na industries, kuna mali mengi yaingia yakitoka. Ni lazima upate watu ambao ni wajuzi, waitwa walamilina alaiha. Sasa wale hulipwa mshahara ya kazi ile kutokamana na zile zaka zitakazokusanywa. Awezekana alamilina yeye mwenyewe ana uwezo, ikiwa hataki basi, lakini yeye atapewa kwa ile kazi ataoifanya. Na hapa twafundishwa kwenye Uislamu lazima tuwe na professionals katika financial institutions. Watu, dini isionekane ati ni kuswalisha peke yake, ni kufanya kazi za msikiti peke yake. La, kuna na kazi nyingine pia. Wala amilina, kuna accountants. Lazima tuwe na accountants wetu wa kuendesha mambo.
Walmuallafati qulubuhum, na wale wameanza kuingia kwenye Uislamu ambao kwamba ni dhuafau nia fil Islam, madhaifu wa nia kwenye Uislamu, ili waone uzuri na wema wa Uislamu. Watu walioingia kwenye Uislamu yataka wawahende vizuri sana, waonekane kwamba ule Uislamu hakuja yeye, hakuingia peke yake, yeye ana ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Na mara nyingi wale huwa wametoka katika mila zao na dasturi zao, lazima watapigwa vita kule walipotoka. Kwa hivyo watu Waislamu wa muhami yule, kuwe na kitengo cha pesa cha kuangaliwa katika chakula chao. Pesa zile atapewa yeye au atafanywa training yeye, kama kufundishwa kazi, ili aweze kujitegemea yeye mwenyewe. Walmuallafati qulubu wa fi riqabi, na katika kutoa pesa za kuwafanya watu wawe huru. Wakati mmoja wa kitarikhi ilikuwa watu wakifanywa watumwa au kulikuwa na watumwa, na hakuna kabila lolote ulimwenguni ambalo kulikuwa hakuna watumwa. Hata Waarabu kulikuwa na watumwa. Ukiwasikia hao kina nani huyu kina Zaid bin Harith ni Waarabu. Kuna makabila fulani ni watumwa tu, kuuzwa wakinunuliwa. Ilikuweko utumwa ever since binadamu alipoanza. Uislamu haikuja kuondoa kwa nguvu. Uislamu imekuja kuweka hukumu ambazo kwamba ikawa ni vigumu sana kuwa na mtumwa, kiasi ya kwamba kila kitu fanyacho cha makosa waambiwa toa, lipa mwate huri mtumwa. Kisha mtumwa umfanye zaidi ya mtoto wako. Mtoto wako si lazima umlishe chakula chako wewe, lakini mtumwa ni lazima ule kile ale chakula kile wewe ulacho. Ikawa watu ni very difficult kukaa na watumwa. Kisha ikafanywa ni ibada kubwa sana kwa watu kama Abdurrahman bin Auf aliata watumwa 30,000. Watu waona kina William Wilberforce ndio walokuja kuzuia utumwa na Mosby. Wale wamekuja walikuja lengo si kuzuia utumwa, lengo walikuwa wataka kutukua Watu wende wakafanye kazi kwenye plantation zao, commodities with the human faces, wakitukua watu kwenye plantation zao. Sasa wale watu ambao kwamba ni watumwa, wao wakiwatukua wakati wa Industrial Revolution in Europe. Ikiwa William Wilberforce ndio aliondoa utumwa, basi Nabii Musa, Nabii Isa alikuwa na kazi gani? Imekuwa amemshinda Nabii Isa. Wale wamekuja kwa njia nyingine kabisa. British East Africa imekuja kwa njia ya pazia ya kuonesha kwamba wamekuja kusaidia watu wata utumwa. La, walitaka kuchukua watu wawapeleke kwenye cotton plantation zao zilizoko Europe. Na mpaka leo ukiangalia transatlantic slave trade, utumwa uliokuwako katika baina ya West Africa na Amerika, mpaka leo athari yake iko. Ukiangalia hao manigro tena wamepewa jina ambayo nyinyi ni manigro, hamuna kabila, nyinyi ni nigro tu. Wametukuliwa wakafanywa watumwa, kisha tena kwa ubaya wenyewe watu wa kutoka Cameroon wakamiksiwa na watu wa nchi nyingine wa Ghana na Nigeria, wakawa hawajui roots zao. Wakifika Amerika wakawa watumwa, hawajui watokako. Mpaka yule Alex Haley alikuja akaandika kitabu The Roots, akafuata zile roots zake, alitoka wapi yeye. Lakini ni wachache wajuao watoka wapi, hawajui. Wao wajiona ni Waamerika tu, Black Americans, Negroes. Uislamu ukenda kwenye nchi za Kiislamu, nenda Saudia, nenda Imarati, nenda Maskati, nenda, hakuna issue, watu hata watambui kama. Wengine wale weusi tena, mwingine zile kabila nyeusi, wengine ndio wafalume, hata huwatambui. Wengine ni Masaudi wakwisha kazi, lakini ukimwangalia utamwona huyu Mwafrika angusha kazi, lakini hajui yeye kama Mwafrika wala hataki kuwa Mwafrika. Lakini Amerika na mahali popote athari iko mpaka leo. Uislamu ulifanya awe mtume aliset ile goal mpaka mtu kama Bilal. Safari moja Bilal alikwenda akamshtakia Mtume juu ya Aba Dharr, amemwambia kilma kibaya. Mtume akakasirika sana, akamwambia Aba Dharr, lazima huyo akulipize kwa atakalo yeye. Aba Dharr akalala chini, akamwambia, ndoo Bilali unikanyage kichwa changu kwa makosa nilofanya. Akasema, Bilalu sayyiduna wa atakahu sayyidana, Bilali ni bwana wetu na amemwatahuri bwana wetu.
Ameatahuri na Sayyidina Abubakar, anasema Bilal sayyiduna. Abadhari juu ya class system alizonazo, juu ya Uarabu alionao, ikawa aheshimika Bilali kushinda wengi wote. Safari moja Sayyidina Bilal baada ya kufa Mtume hakuweza kukaa Madina, akaenda zake Bahrain. Alipokaa Bahrain kule usiku, siku hiyo mara amemwota Mtume akamwambia, ya Bilal, umetugura wewe. Bilal akaenda msikitini akamwambia, jamaa, mimi bwana, mimi safari nimeenda zangu Madina, Mtume ameniambia mimi nimemgura. Akatoka Sayyidina Bilal kwenda Madina. Alipoingia Madina, Madina mzima yote ilipata habari, watu wote walitoka, maswahaba wakubwa wote wajuao wote walitoka. Bilal mtu mkubwa sana kwa Mtume, wote wakatoka wakampokea Bilal, akamja naye mpaka msikitini kwa Mtume pale, akamwambia Bilal, tuadhinie. Sayyidina al-Hussein na Sayyidina al-Hasan akamwambia, muadhini ya Bilal, arihna ya Bilal. Manake Mtume ndo alikuwa lugha akimwambia Bilal, tupe raha Bilali. Manake raha ni swala, raha ni adhani. Sisi tukisikia adhani huona tena tayari tena, manake hata ule usingizi naanza kulala. Mtume alikuwa arihna ya Bilal, tupe raha Bilali. Basi jamaa akamwambia tupe raha ya Bilal, akamwambia siwezi, akamwambia lazima. Bilal akainuka akaanza akapiga adhani yake ile ile adhani alikimpigia Mtume, Madina mzima ikashtuka, kunani kunani, Allahu akbar, Allahu akbar, watu wametoka wakizile ashhadu an la ilaha illa Allah, watu wote wamefika msikitini, Madina mzima. Aliposipigilia ashhadu anna Muhammadan rasulullah, alilia Bilali na Madina mzima ikalia, kuonesha ule utukufu wa Bilali. Bilali alikuwa akienda kigaagaa kaburini kwa Mtume na huku akisema walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwaban rahima. Ndio masahaba wanazuoni wameandika kwamba ukienda ukimswalia ukimzuru Mtume uisome aya hii aliyoisoma Bilali, walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwaban rahima. Mtume aliweka ile equality, ndio kitu kikubwa sana. Hata yuko mmoja ameandika, Montgomery asema the state of Islam equally belonged to Omar the Quraysh, Suhaib the Roman, Bilal the Ethiopian. Manake wako sawa sawa hawa kwenye share ya ile state yenyewe, na ndio kitu cha kwanza Mtume alikiaddress. Safari moja kuna bwana mmoja hapa alikuwa akija, Said Umar Abdullah, alipokuwa Oxford akisoma, akaenda Amerika, akaenda Chicago. Chicago ni kuna blacks wengi sana. Asema nikapambana na wanafunzi kutoka Zanzibar, wakanambia, Shariff, tunataka ututolee khutba, uje utoe khutba, lecture. Kaambia basi nipeni topic.
Akamwambia, toa topic Shariff. Akamwambia mimi siwezi kutoa topic, utakao khutba ni nyinyi. Ambaye sisi hatuwezi kutoa khutba, wewe utuambie. Akamwambia mimi sijui kutoa khutba mpaka niwaone crowd. Nikiona crowd nitajua yataka na khutba gani. Akamwambia bwana, siku ule college wataka watu tuandike tu, tuandike the majestic Islam, ukubwa wa Uislamu, kisha tangia kitu chote hapo. Asema nikiingia pale na waona weusi watupu pale pale, Qurani kanambia kabisa, ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu Mwenyezi Mungu amewaumba wake kwa waume, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, amewajalia nyinyi makabila races mbalimbali, litaarafu, mupate kujuana tu kwamba huyu ni Mwafrika, huyu ni mzungu, huyu nani. Inna akramakum indallahi atqakum. Sema nikaieleza racism in Islam, vipi Mtume aliaddress issue hiyo. Kitu cha kwanza hakuambia watu waswali, kitu cha kwanza hakuambia watu wafunge, aliwaeka watu kitu kimoja, mweupe kwa mweusi, akaweka kitu kimoja. Mtu kama Zaid bin Harith ikaambiwa, mpaka aambiwa kwamba ni Zaid bin Muhammad, ni mtoto wa Muhammad, ni mtumwa, kisha ambiwa ni mtoto wa Muhammad. Mwenyezi Mungu akasema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Mtume akimfanya, akimwita Hibi ibnu Hibi, kipenzi. Usama akimwita ibnu Hibi, mtoto wa kipenzi changu. Yale mapenzi alokuwa mkimpenda Mtume akimpenda nini, kutaka kuondosha ile zile racism. Mwingereza amekuja hapa akaja akazileta tena, na sisi tukazipigia kofi, mpaka timu za mipira zikiwa za kikabila, Baluia, Jaluo, kwetu huku kawa kuna Digo Stars, sio nani nani. Skuli pia kuna skuli, kuna wengine walikuwa hawaingii skuli fulani, alizileta tukawa mahali pa kuzika pia, misikiti pia, mitaa pia ya kikabila. Alileta mzungu kutugawanya, lakini Uislamu ulikuja ukaondoa hizo. Wa fi riqabi walgharimina. Na ya sita ni wale wenye deni, wale pia husikitikiwa kwenye zaka. Mtu akiwa na deni hupewa pesa aka offset deni yake. Hakuna kitu kama hamu ya deni, la hamma illa hamma dain, hakuna hamu kama hamu ya deni. Sharia imesema hata jamaa aweza kuikimbia wewe. Ikiwa kuna mtu akudai na atakupata pale msikitini, kimbia pale msikitini. La hamma illa hamma dain wala waj'a illa waja al-ain, hakuna utungu kama utungu wa jito, hakuna hamu kama hamu ya deni. Kisha walgharimina, na wenye deni pia hupewa zaka. Wa fi sabilillah, na kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu, ndia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atafurahi nayo, ambayo ni jihadi. Kuna jihadi unatoa zaka zako. Pia masalih almuslimina amma, kama masalih iliyoko Gaza kule, muhimu sana watu wawasaidie.
Masalihi muslimina, pengine kwenye kijiji watu wako taabani, ama atakufanya water project, eh? Fanyeni water project watu wapate maji, si ujenge msikiti, la, ni masalih, yeah. Wabna sabili, na wale walio katika ndia, wageni, strangers. Hakuna kitu kama unyonge wa ugeni. Weke pesa kuangalia wageni, safari zao, chakula chao. Faridhatan min Allahi, hii ni faradhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. It's not an option, ni faradhi lazima watu hawa wa mneno. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, ajua yote mlionayo. Tena hakim, ameweka kila kitu mahali pake. Allahu wa rasulu alam. Hizi ndio zile asnaf ambao kwamba za zaka, ambao kwamba leo aya hii ni aya ya 60. Wallahu wa rasulu alam.